Anatufanya wote tuwe mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hivyo nataka nikwambie kwamba anza kujo nzuri. Yaani Mungu alikuwa amembariki tu na kila kitu na akapata nyumba yake, lakini ile nyumba yake alipata, aliteseka sana, akapitia mambo magumu. Alipopitia mambo magumu, ikafika mahali ile nyumba yake ikaisha. Bwana asifiwe sana. Na akarejea mahali pa kujisimamia na kujitafutia. Sasa ana nyumba yake, ako peke yake. Akakaa katika ile hali, bado msichana ni mzuri, bado tabia ni mzuri. Mungu naye akamshika mkono. Haleluya! Mungu akamponya majeraha tena. Wakati Mungu aliponya majeraha tena, akamsimamisha, akapata nyumba ya pili. Bwana asifiwe sana. Ile nyumba ya pili, naye shetani ni muongo, akaingia na majaribu, akalete madhaibu. Bwana asifiwe sana. Sasa ule msichana akapitia madhaibu mengi kwa nyumba ya pili tena, akateseka, akijaribu kushikilia huku hakwendi, marafiki hawataki kumsikiza, hawachukui hata simu. Bwana asifiwe sana. So msichana akahangaika sana kwa kuteseka kwa muda mrefu, nyumba ya pili ikaisha. Bwana asifiwe. Wakati nyumba ya pili iliisha, msichana akavunjika moyo sana. Alipovunjika moyo sana, lakini yeye naye Mungu alikuwa ameona kuteseka kwake kwa kwanza, kuteseka kwake kwa pili, Mungu ameandaa njia ya kwenda kumpanguza machozi yake. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa bahati mbaya ule msichana alipoona nyumba yake ya kwanza imevunjika, akaona nyumba yake ya pili imevunjika, na ukarimu wake na upendo wake na tabia yake njema, akavunjika moyo. Akaamua atajilipishia kisasi. Akaamua sasa na yeye atakuwa mtu mwema hata kidogo, maana ameteseka na amepitia magumu. Lakini upande mwingine, Mungu ameona kuteseka kwake, Mungu ameona majeraha yake na amefungua mlango. Sasa ule mlango Mungu amefungua unaenda kumpanguza huyu mtoto wa wenyewe machozi, maana amelia sana. Bwana asifiwe sana. Kabla tuendelee sana, sijui kama umejifundisha kitu. Hatua ya kwanza, huyu msichana ameteseka. Hatua ya pili, huyu msichana ameteseka akiwa mtu mzuri, akiwa na tabia njema, akiwa amesimama kwa laini. Bwana asifiwe. Na hivyo ikamfanya Mungu aguzwe, atengeneze njia ili huyu msichana apanguzwe machozi. Na pande hii sasa njia imefunguka ya kupanguza machozi, naye ameshakata tamaa, ameamua kujilipishia kisasi. Bwana asifiwe sana. Sijui mimi na wewe ndio ule msichana ambaye tunaongeleshwa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuta tumepitia mambo mengi, tunampenda Yesu, tunamulilia Mungu, tunasimama na Mungu. Bwana asifiwe. Tunaendelea, tunaendelea, ile mishale inapokuja tunasimama na Yesu, na Yesu anaendelea kutupigania, kwa sababu wakati nyumba ya kwanza iliisha, Mungu alisimamisha huyu msichana tena. Bwana asifiwe. Akamponya majeraha. Ni kusema aliweza kumtwalia kila ambacho angehitaji, aliweza kumulisha, aliweza kumuvika, aliweza kumpea afya. Bwana asifiwe. Akapata nyumba ya pili hata kama ilipatwa na changamoto. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu siku ya leo, kwa safari ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Wakati unateseka, Mungu anaona, anaendelea.